Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Nifa, hilo alisema Samia umelisikia vizuri kwamba wewe inasemekana hata msingi ulipewaga na King
Kiba.
Mfalme. Yaani mfalme wanasemaga yani mpera wake wa uani. Yani kwamba atazurula we.
Lakini lazima yani ng'ombe kuzurura sio ajabu yake, kwenye zizi atakuja talasi, ndo maana yake.
Na wanafanana, si unaona wanavyopendezana.
Nifa.
Msingi alionipa Ali, labda niseme msingi wa mawazo. Ni mtu ambaye mpaka kesho kutwa ni mtu ambaye nikiwa na jambo langu lolote lazima nitamshirikisha wa kwanza.
Kakushauri.
Yaani ndio mtu ambaye naweza nikamwambia Ali.
Kati ya Ali na Patrick nani anakuwa wa kwanza sasa kwenye jambo unatuchanganya?
Ali.
Ali.
Patrick ni second selection.
Yaani kwenye kutoa kumuomba mawazo, ushauri, ni mtu ambaye ananifahamu vizuri na hanionei aibu kwa lolote.
Ushauri. Ndio.
Na hana chochote.
Okay.
Ame aibu.
Amuoneani aibu kwa kifupi.
Ni mtu ambaye naweza nikamwambia ukweli kwamba ulianza kwa kumvalisha kwenye kazi.
Urafiki wako na Ali ulianzia wapi?
Ndio maana
Okay.
That's how it started, yeah.
anapendeza.
Kondo designer wake.
Yeah, most of the times.
Ndio.
Video gani ambayo ya kwanza ambayo Nifa kamlimvalisha?
Nibakishie ndio ilikuwa the first video.
Nibakishie?
Nibakishie ya kwake na Nandy.
Ah, okay.
Nibakishie ndio kwenye beseni lile.
Okay, ndo mkakutana pale.
Kapendeza mashallah.
Kwa hiyo ni yeye ndo alikuita direct au kuna mtu alikuconnect naye?
Ilianza kwa Nandy, alivyoona Nandy vile anavyopendeza na nini na nini. Kaniambia mjaribu kwenye video. So nikajaribu, ikatoka vizuri, tukaendelea.
Ndio.
Sasa Nandy ni mwanamke. Ali alivyoona unampendezesha Nandy akaona yeye pia.
Nilikuwa namvalisha Nandy na wengine wengi. Yeah. Nilikuwa namvalisha Nandy na wengine wengi.
Okay.
Kwa alikuwa anaona.
Akamwambia nimependeza sana.
Yeah.
Nifa.
Na anapendeza, anampatia sana.
Unajua unampatia ndio.
Kwa hilo hata mimi nakupongeza miongoni mwa watu ambao wanaona iko tunaona juhudi na mwenendo.
Unampatia.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.